Leo kwenye Pata Ufahamu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema ni nani adui wa mafanikio yako? Ni nani adui wa mafanikio yako? Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Maranatha.
Karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu, alafu tutaendelea na somo. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ninalibariki jina lako, nalitukuza jina lako Baba, uishie kwenye kiti chako cha enzi, ukitawala mataifa, ukitamalaki juu ya anga la uweza wako. Wewe ni Mungu usiyekaribiwa na uovu, usiyedanganya wala hujawahi kudanganyika, usiyesema uongo kama mwanadamu, usiyejuta kama mwanadamu. Wewe unalolisema ni sheria, unalolisema ni maagizo, na kila mwanadamu na kila mwenye pumzi lazima alitekeleze, kwa kuwa wewe ni mfalme mwenye nguvu, mfalme wa amani, uliyejaa neema na rehema kwa ajili ya watu, mwingi wa fadhili na rehema, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshika hasira upesi, mwingi wa rehema na fadhili, sawasawa na neno lako. Wewe umezungukwa na utakatifu, umezungukwa na utukufu, na uwepo wako ukaliatamie anga la Tanzania, uwepo wako ukaliatamie anga la Kahama, uwepo wako ukatamalaki katika studio za Divine Radio, na somo hili likapate kuwa msaada kwa watu wako ambao wamechanganyikiwa kwa sababu ya maisha, wanahangaika huko na kule, wasipotambua nini kusudi lao kwa kuwekwa kwao, kuumbwa kwao hapa duniani. Na kusihi Roho Mtakatifu ukaniongoze pamoja na mtangazaji wa zamu, na haya yote ambayo tunayaleta kwao yaweze kuwa nuru ya Kristo ikiwaangazia, ili wapate tumaini na kulijua tumaini la mwito wao, maana macho ya mioyo yao yatatiwa nuru, na macho ya mioyo yao yatapata kutambua na kumaizi kila ambacho Mungu uliwakirimia. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen.
Amen.
Haleluya. Leo tunakwenda kujifunza somo linaitwa ni nani adui wa mafanikio yako. Lakini mimi nataka nizungumze tofauti kwanza kabla sijazungumza nani adui wa mafanikio yako. Kwanza kuna mwanadamu na kuna mtu. Sasa watu wanashindwa kutofautisha kati ya mwanadamu na mtu. Mwanadamu asili yake ni udongo, na mtu asili yake ni roho, atoka katika ulimwengu wa roho mbinguni. Na mambo mengi ambayo yanatukwamisha ni mambo ya mwilini, mambo ya mwilini. Na kwa sababu binadamu ni mwili, mtu ni roho. Sasa tutaona hapa vitu gani vinavyoweza kukinzana vikasababisha matatizo kwenye maisha yako mpaka usijue ni nani aliye adui wa mafanikio yako. Katika Biblia tunaona maombi ya Mtume Yohana kwa mpenzi wake Gayo. Anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe mtu wa ndani ambaye ni roho hufanikiwa kuliko mtu wa nje au binadamu. Ukishajua kwamba wewe ni mtu asiyeonekana lakini amebeba mafanikio yake mwenyewe, Niliwahi kufundisha uwepo wako ndio umebeba thamani ya utu wako na ndio maisha yako. Leo nataka tuweze kuangalia adui wa mtu au adui wa mafanikio ya mtu, sio ya binadamu. Maana tukizungumza binadamu ni yule ambaye ataondoka na atapotea, maanake mwili hupotea, lakini roho huendelea kuishi katika umilele. Mwanadamu hana kitu ambacho anaweza kukimiliki kilicho nje ya mwili wake. Watu wengi anasema mimi namiliki gari, namiliki nyumba, namiliki shamba, namiliki mke, namiliki watoto. Mtu anachokimiliki ni mwili wake, ni roho yake pamoja na akili zake. Kwa hivyo Mungu aliinvest kwa huyu mtu akamweka ndani ya nyumba inaitwa mwili, ambalo ni jengo, na hivi vitu baada ya mwanadamu kuondoka katika uwepo wake au katika nafasi yake, basi hakuna kinachobakia. Vyote huondoka navyo. Mwili utaenda udongoni na roho humrudia yule aliyeiumba. Na pia huyu mtu anapoondoka huondoka na akili zake pamoja na mawazo yake, maana hivi ndivyo vitu ambavyo vitatu anavyovimiliki. Watu wengi wanahangaika kwa ajili ya maisha na hawajui ni maana ya maisha. Wanadhani maisha ni vitu. Niliwahi kufundisha kwamba uwepo wako ni wa muhimu sana kuliko vitu. Watu wanahangaika na vitu, wanafanya vitu vingi ambavyo vinaweza vikawasababishia matatizo mengi ya kiakili, matatizo mengi ya maradhi na kadhalika, kwa sababu wanadhani umiliki uko katika vitu vilivyoko nje. Kwa hivyo mwanadamu anamiliki mwili wake, anamiliki roho yake, anamiliki akili zake. Tunaposema anamiliki roho yake, anamiliki akili zake, anamiliki mwili wake, maana yake ni nafasi ambayo Mungu ameiweka katika uwepo wa huyo mtu, katika mazingira yale ambayo yeye anatakiwa ayatawale yale mazingira ambayo yanasababisha mafanikio, maana mafanikio yamo ndani ya huyo mtu. Mafanikio yako nje, mafanikio yako ndani. Mtu wa ndani tumesoma hapa kwamba mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo na kuwa na afya yako. Kwa hivyo vitu vilivyoko nje vinaweza vikavutwa na huyu mtu wa ndani aliyefanikiwa. Nataka nizungumzie kidogo akili. Akili kila mtu amepewa na Mungu. Kila mtu anazo akili. Tena vichaa wana akili nyingi kuliko wale ambao sio vichaa, kwa sababu wana uwezo mkubwa sana wa kuishi mahali popote bila kuangalia chochote, kwa sababu akili zao, wewe unaweza ukasema amechanganyikiwa, amefanyaje, lakini tunaposema kichaa, maana yake huyu mtu ana akili zilizopitiliza. Tuyaache hayo, nitazungumza baadaye. Mwanadamu hauna unachokimiliki zaidi ya mwili wako, zaidi ya roho yako, zaidi ya akili yako. Na nitafafanua vizuri ili uweze kuelewa adui wa mafanikio yako ni nani. Adui yako sio shetani wala si binadamu mwenzako, bali ni akili yako. Akili yako inaweza ikakinzana na mipango yako. Akili yako inaweza ikakinzana na malengo yako. Akili yako inaweza ikakupoteza. Na watu wengi wamepotea kwa sababu ya akili zao. Kwa nini?
Kwa sababu hawazitumii vizuri hizo akili, zinakinzana na kila jambo wanalotaka kulifanya. Na hapa duniani usipogundua kitu gani kinachoweza kukupoteza. Watu wengi wanazungumza habari ya mwili. Ni kweli mwili unaweza ukakuangusha, lakini kinachoendesha mwili ni akili. Maamuzi yanategemea akili yako, mafanikio yako yanategemea akili yako, mipango yako inategemea akili yako, na kila mtu ana akili na hakuna mtu asiyekuwa na akili. Bali ni jinsi gani unavyoweza kuzitumia hizo akili ili ziweze kugeuka kuwa mtaji au kuwa rasilimali au kuleta vitu na kadhalika. Usiruhusu akili zako zikugeuke na zikaanza kukinzana na kila unalotaka kufanya katika maisha ili ufanikiwe. Ukiangalia mtu anapoamka asubuhi, anakuwa amejiandaaje kiakili? Hapa sizungumzia habari ya mwili, sizungumzia habari ya roho, nazungumzia habari ya akili, kwa sababu akili ni gereza ambalo limewafunga watu wengi na wameshindwa namna ya kujinasibu au kujitoa, kujinasua katika mtego huo wa akili. Kama nilivyosema ya kwamba adui yako si shetani wala si binadamu mwenzako, bali ni akili yako. Usipoitumia vizuri, inaweza ikakinzana na kila jambo unalotaka kulifanya. Hapa duniani maamuzi unayoyafanya yanategemea akili yako, na mafanikio yako yanategemea akili yako, na mipango yako inategemea akili yako. Kila mtu ana akili. Kwa hivyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kuanza kujitafakari ni jinsi gani unavyoweza kutumia hizo akili ambazo Mungu amekupa. Na nimetangulia kusema mwanadamu hamiliki chochote. Hamiliki gari, hamiliki nyumba, wala hamiliki pesa. Anachomiliki ni vile vitu ambavyo ataondoka navyo. Yaani akiondoka duniani maana yake vinakosa uwepo wake. Ukifa huwezi kuondoka na gari, huwezi kuondoka na nyumba, huwezi kuondoka na fedha. Vile vitu vitaendelea kutumika na watu watakaobaki. Na ndio maana unahitaji kuutilize your common sense. Tumia vizuri akili yako juu ya mambo, mipango, malengo unayoyafanya ili yasije yakakinzana na vile unavyotaka kufanya. Watu wengi hudhani katika maisha kuna upinzani katika yale wanayoyafanya au yale wanayotaka kuyafanya. Nataka nikwambie, hakuna mshindani wako wa kibiashara, hakuna mshindani wako wa kimaisha, hakuna mpinzani wako wa siasa, hakuna mpinzani wako wa kiroho, hayupo. Kwa nini mwanadamu hana mpinzani kama Mungu asivyokuwa na mpinzani? Tunaweza tukalinganisha michezo kati ya timu na timu, tunasema timu pinzani, lakini nataka nikuambie hakuna upinzani katika maisha. Watu wengi wanaposhindwa kufanikiwa, udhani wapinzani wao wamesababisha wasifanikiwe. Kwa hivyo upinzani uko katika akili yako. Leo utagundua ni nani aliye adui yako. Kwa hiyo upinzani uko katika akili yako, jinsi ambavyo unafanya maamuzi kwa kutumia akili yako. Kuna watu huanza kushindana na mazingira yao, huanza kushindana na watu wengine, na hata wakati mwingine wanatamani wale wapinzani wao wafe au wawatoe roho zao. Tumeona matajiri wengi wamenunua bunduki au wamefanya mbinu na mikakati mbalimbali kuwaondoa watu wanaoitwa washindani au wapinzani wao. Wanasiasa vivyo hivyo.
Yuko tayari kumuua mwenzake ili yeye apate hiyo nafasi. Yuko tayari kumroga mpinzani wake anavyoita, kumbe akili yake inashindana na mipango yake. Kumbe akili yake inashindana na malengo yake. Kumbe akili yake inashindana na maamuzi yake. Kwa hivyo usitamani kumtoa roho mwenzako au mwanadamu mwenzako unayemuita mshindani wako au mpinzani wako, kumbe ni akili yako imeshindwa kutumika vizuri kuweza kujiongoza na kutambua ni jambo gani hilo la msingi ili usipotee katika yale unayotaka kuyafanya na kuingia kwenye migogoro isiyokuwa na sababu ndani yako na kuanza kupanga kushambulia watu wengine ukidhani unalinda kile unachofanya na unachodhani ni mafanikio. Kwa hiyo tumeona migogoro mingi, kesi nyingi, kuhitilafiana katika maneno, kauli na mambo mbalimbali katika jamii, kudhulumiana na kadhalika, vinasababishwa na uadui unaosababishwa na kukinzana kwa akili katika maamuzi ambayo mtu anataka kuyafanya juu ya yale ambayo amepanga kuyafanya. Kwa hivyo adui wa kwanza ni akili yako ambayo inakuwa ina ukinzani au inakinzana na yale mipango au malengo unayotaka kufanya. Kwa hivyo mwana wa Mungu, nataka nikusaidie au tuweze kusaidiana juu ya wazo hili la kutambua ni nani aliye adui yako, ukadhani kwamba ni watu. Mi mara nyingi huwa sipendi kuona kama mwanadamu ni adui. Sipendi kuona binadamu ambaye anaishi Mungu amemweka katika uwepo wake na ni rasilimali kwangu au ni resources kwangu au ni opportunity, ni fursa kwangu, nimuone kama adui. Kila mwanadamu unayemuona ana faida kwako, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya mwanadamu mwenzake ili aweze kusababisha furaha na amani kwa mwenzake. Nataka labda nitoe ushauri kidogo hapa. Usijaribu kushindana na watu kwa sababu wewe si watu, bali wewe ni mtu mwenye nafasi yako. Una nafasi ya kipekee hapa duniani kuishi na kujitambua wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini sasa. Usifanye ya watu, fanya ya kwako. Na unapofanya ya kwako, wengine watajisikia furaha na amani kwa sababu unajishughulisha na mambo ya kwako ambayo yataleta furaha na amani kwa watu wengine. Kwa hivyo usijaribu kushindana na watu kwa sababu wewe si watu, wewe ni mtu. Nazungumza na mtu mmoja, sizungumzi na watu, nazungumza na mtu mmoja ambaye ana nafasi ya pekee na mtu huyo amepewa nafasi yake akiwa pekee unique hapa duniani kufanya mambo ya kwake yanayohusu watu. Yaani unapofanya ya kwako yatawahusu watu, yatasababisha watu wengine kunufaika au kufaidika. Kwa hivyo tunaishi katika ulimwengu ambao Mungu ameratibisha kila kitu kwenye nafasi yake. Na ndio maana utaona ndege wa angani wanaruka. Nilikuwa naangalia nguvu iliyopo katika kupaa, nguvu iliyoko katika kupaa. Ukiangalia ndege anavyoteki momentum kule juu angani, anavyoweza kuelea juu ya mawingu, tena agongani na mwenzake. Ninavyoona wanyama wanavyoishi mwituni, kila mnyama anaishi kwenye nafasi yake. Kwa hivyo kila mtu anayeishi amepewa nafasi, space.
Yaani kila mtu amepewa nafasi yake. Kwa hiyo itumie hiyo nafasi yako kuweza kuyafanya ya kwako yakusaidie wewe pamoja na watu wengine. Na ndio maana mwandishi Yohana anamwambia mpenzi wake Gayo kwamba afanikiwe katika mambo yote. Kumbe ni takwa la kisheria, la kimungu kabisa, la kimbingu kabisa kwa ajili ya kila mtu afanikiwe kwenye nafasi yake kama roho yake ilivyofanikiwa. Ina maana roho zetu zimefanikiwa kuliko miili. Maana miili huweza kushindana. Nilikuwa na tafakari wakati nakaribia kuingia kwenye kipindi, nikakumbushwa kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana vita vyetu si vya mwili, bali ni vya kiroho zaidi. Silaha za vita vyetu ni za mbingu, ni za kiungu, zina uwezo hata kuangusha mawazo. Mawazo yanategemea mwili. Mawazo yanategemea mwili, na mwili unategemea akili. Mawazo yanategemea mwili, na mwili unategemea akili. Kwa hiyo tunaona kinachoweza kuongoza mtu ni akili zake ili afike kwenye mafanikio. Na akili zako zikikinzana na wewe, zikakinzana na mwili, zikakinzana na mawazo yako, zinaweza zikasababisha usifike kwenye malengo yako ya kufanikiwa. Kama nilivyotoa ushauri, usijaribu kushindana na watu kwa sababu wewe si watu, wewe ni mtu. Bali ni mtu mwenye nafasi ya kipekee hapa duniani. Ukijiangalia wewe jinsi ulivyo, unaona nini ndani yako? Nini ulicho nacho? Na unatakiwa ufanye nini sasa baada ya kufanya vitu vya watu au kushindana na watu? Ukijitambua kwamba wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, usifanye vitu vya watu, fanya vya kwako vitakavyokufanya wewe kuwafanya wengine waweze kuwa na furaha na amani. Usiwakere watu kwa sababu ya tamaa zako. Kuna watu wanasababisha kero mitaani, kero kwenye familia kwa sababu ya tamaa za mtu. Kuna watu ambao wanadanganywa na akili zao, wakidhani kwamba wao ni wajanja katika kila wanachokifanya maamuzi au wanachokifanyia maamuzi. Wanakuwa trika, chita. Ndio maana utakuta kuna neno linasema kuchiti. Kuchiti ni kudanganya kwa hila. Na watu wengi wanaishi katika kudanganya kwa hila. Na hasa wakina mama wengi hawasemagi ukweli. Kila kitu anachokifanya anategea kupima kama mwanaume anaweza akagundua kama kuna hila ndani yake. Na hata wanaume wengine wanaweza wakawa na hila hiyo hiyo au ujanja huo wa kuchiti, au wakawa trika. Trika ni mtu ambaye ana triki nyingi za kubabaisha babaisha, anapindisha pindisha maneno, baada ya kusema kitu akanyooka ili aweze kusaidika, anaanza kujizungusha. Kwa hiyo usiwakere watu kwa sababu ya tamaa zako za kupata mafanikio. Ukidhani unatafuta mafanikio, kumbe unajiangamiza mwenyewe, maana akili yako imekinzana na malengo yako, na huo ndio uadui mkubwa unaoanza kuharibu image yako au uhalisia wako. Unajua kila mtu ana image ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akaharibu image ya Mungu iliyoko ndani yake. Na ndio maana nimesema mtu ni wa rohoni, ni wa mbinguni, ametoka kwenye ulimwengu wa roho kule mbinguni. Lakini binadamu ametokea duniani, asili yake ni dunia. Na ndio maana utakuta mwili unapenda vitu vya dunia, kumiliki vitu vya dunia. Kumbe hautakuwa na kitu baada ya kuondoka. Kwa hivyo uwepo wako unapoisha duniani, unaondoka na kila kitu. Siku moja niliwahi kusema, ukitaka kujua mahali hazina na utajiri mkubwa ulikowekezwa au ulikozikwa ni kaburini au makaburini. Yale makaburi unayaona kama yamebeba mifupa, na watu wengi huogopa hata kwenda makaburini kwa sababu ni mahali ambako wamezikwa ndugu zao au wapenzi wao, wakiogopa mizimu. Lakini makaburini ni mahali ambako rasilimali nyingi zilihifadhiwa au zimezikwa. Akili za watu zilihifadhiwa, yaani watu wamekufa na vitu vyao. Mimi nataka nikwambie kitu, usiuane na mtu, usigombane na mtu kwa ajili ya vitu au kwa ajili ya mali. Babu yangu alikuwa akimiliki, tutumie mfano huo kwamba alikuwa anamiliki, manake vitu vile alikuwa navyo wakati ule: mabwawa ya samaki, mashamba ya kahawa, mashamba ya miti, mashamba ya migomba, nyumba nzuri ya mawe na fedha nafikiri alikuwa nazo. Lakini baada ya yeye kufa, sisi hatukuambulia kitu. Kila mtu alijichukulia chake na kila mtu akashindana, akahangaika na hali yake au akapambana na hali yake. Nikagundua kwamba uwepo wa mtu ndio unasababisha amali au vitu vyake anavyokuwa amevipata akiwa bado yuko hai. Lakini Biblia inasema hivi, mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi au mali. Ina maana wale waliotutangulia yawezekana hawakuwa wema katika utafutaji wao, ndio maana mali hizo hazikuweza kuwasaidia kizazi chao cha tatu au cha nne. Kwa hivyo ni muhimu sana kutoshindana na watu, kwa sababu wewe ni mtu, na usijaribu kuwaita watu ni wapinzani au washindani wako wa kibiashara au wa kiuchumi. Ni muhimu sana kujigundua kwamba wewe ni mtu mwenye nafasi ya kipekee hapa duniani na kuishi maisha yako binafsi, maana wewe ni wa pekee. Usiishi maisha ya watu, ishi maisha yako. Kwa hivyo usijaribu kuharibu sura yako na uhalisia wako katika maisha ukaanza kuzalisha. Mimi nimesema sumu taka. Unazalisha sumu taka na kuleta au kusababisha msongo wa mawazo na sononi, na hatimaye unakuwa mgonjwa mwenye maradhi yasiyoponyeka. Watu wengi ni wagonjwa, usiwaone wanaendesha magari. Watu wengi ni wagonjwa, usione wana majengo makubwa, magorofa. Watu wengi ni wagonjwa, usione wana biashara makubwa, wanachimba dhahabu. Wengi ni wagonjwa, wana magonjwa yasiyoponyeka. Naendelea kukukumbusha, amua siku zote kuianza siku yako katika maisha kwa kufanya kitu au jambo litakaloifanya siku yako kuwa yenye afya. Narudia, naendelea kukukumbusha, amua siku zote kuianza siku yako mpya kwa kufanya kitu au jambo litakalofanya siku yako kuwa yenye afya, yenye amani, yenye furaha. Maisha ni afya, maisha ni furaha, maisha ni amani. Ukipungukiwa na mambo hayo matatu, vyote unavyovitafuta katika maisha haviwezi kukusaidia. Mimi napenda sana kuianza siku yangu kwa kulitafakari neno la Mungu na pia kulikiri neno la Mungu kabla ya kuanza kitu chochote. Tafuta kwanza unachojua kukifanya siku yako, kuwa na kipindi cha ushindi na amani na furaha kwenye maisha yako badala ya vitu vingine. Usisababishe maradhi yasiyoponyeka, msongo wa mawazo. Unajua kuna mtu anaweza akawa na target. Watu wengi wanaishi kwa target. Yaani haishi kwa sababu anajua thamani ya maisha yake. Yeye anachokiangalia ni target. Anza siku yako mpya kwa kuwa na siku yenye afya, yenye furaha, yenye amani, kwa kuanza na Mungu, kwa kuanza na neno la Mungu, kwa kulitafakari neno la Mungu na kulikiri neno la Mungu. Ndio maana kila asubuhi tunaanza na pata ufahamu. Na wakati mwingine ile alfajiri, ile saa 9, makesha ya usiku, kuna maombi, mafundisho na kadhalika. Asubuhi kuna maneno na kadhalika ambayo yanaweza kutusaidia kujenga imeji ya uhalisia wa maisha yetu. Leo tunaanza kuangalia maadui ambao kila mtu amekuwa akiwatafuta siku zote bila kufanikiwa kuwapata hao maadui. Nadhani hata leo unaweza ukaniambia mimi nina maadui zetu ambao kila siku kila mtu amekuwa akiwatafuta maadui yao na hajawahi kufanikiwa kuwapata. Nadhani hata wewe ukitafuta maadui zako huwezi kuwajua. Hakika Mungu ni mwaminifu sana, anayetufunulia mambo ya rohoni, na ni maombi yangu uweze kupata maarifa ndani ya somo hili linaloweza kukusaidia katika kila eneo la maisha yako. Tunaelewa mahali popote palipo na adui pana vita, na penye vita panahitaji silaha. Huwezi ukanunua silaha kama ufikirii juu ya mipango ya baadaye kuwa na vita. Mimi hapa sijawahi kuwaza kununua bunduki. Sijawahi kuwaza kununua mshale, mkuki au mapanga, kwa sababu siwazi kwamba nina adui. Mimi silaha za vita vyangu zi katika Mungu na zina uwezo kuangusha ngome katika mawazo. Unajua watu wengi wanawindana wao kama paka na panya, wakidhani wale ndio maadui zao, kumbe ni akili zao zinakinzana na mipango yao au malengo yao. Na akili zinaweza zikakupelekea kumuinda mwanadamu wenzio ukadhani yeye ndiye adui yako. Mwanadamu sio adui yako. Wewe unayejifanya kuwa adui wa mtu, ni akili yako inakinzana na malengo yako au mipango yako. Kwa hivyo nimesema mahali popote palipo na adui pana vita, na mahali palipo na vita pana silaha. Hivyo nataka leo tuweze kuchambua na kuwatafuta hao maadui wa mtu au wa watu ambao wanakutana nao kila siku bila wao kujua, na wakashindwa namna ya kuwashambulia, na mapambano yako yanakuwa hayana matokeo chanya na hayawezi kupata matokeo kwa muda mrefu au muda husika. Utakapowafahamu maadui zako na silaha wanazozitumia kwa kushambulia, hakika ushindi ni wako na ni lazima utapata matokeo kwa wakati unaotakiwa. Nimeuliza kwenye somo kwamba Ni nani adui wa mafanikio yako? Lakini kadiri tunavyoendelea kuchambua na kujifunza, tunagundua wako maadui wengi zaidi ambao wanaweza wakasababishwa na akili. Hakuna mtu asiyekuwa na adui au maadui kwenye maisha yake. Hivyo basi, usibweteke na kujiachia. Jipange na jiandae kupingana nao kwa gharama yoyote ile, bila kujali kabisa kwamba unashindana na akina nani. Kama nilivyotangulia kuainisha pale mwanzo kwamba adui wa kwanza ni akili yako inayokinzana na mawazo yako, inayokinzana na maamuzi yako, inayokinzana na mipango yako. Nataka nikwambie ndugu yangu, adui yako hana mzaa wala utani na maisha yako, kila wakati anamaanisha kukuangamiza. Lakini ukiangalia vitu unavyovimiliki ni akili yako, ni roho yako pamoja na mwili. Lakini kwa nini akili igeuke kuwa adui anayeweza kukuangamiza? Labda niseme kabla ya kuendelea, usimlaumu mtu kwa sababu ya kutokufanikiwa. Narudia, usimlaumu mtu yeyote na wala usimuingize Mungu kwenye mafanikio yako, kwa sababu kinachokufanya au kinachokupelekea usifanikiwe ni akili yako inayokinzana na maisha yako. Niliwahi kufundisha hili ndilo gereza lako, nikachambua juu ya akili inavyoweza kufanyika kuwa gereza la kufunga maisha yako. Hivyo basi, hakikisha wewe unapompatia nafasi ya kumpinga huyo adui, kumshambulia huyo adui, usilale tena, mpige na kumshambulia kweli kweli mpaka asionekane tena kwenye maisha yako. Kill them. Maana yake nini? Unawezaje kuiua akili yako? Unawezaje kupingana na akili yako ili iweze kufa, ikubaliane na kusudi la Mungu la uwepo wako, ili iweze kufanikiwa kama roho inavyofanikiwa? Kama nilivyosema, kila mtu anao maadui au anaye adui, na maadui wake ni wengi sana, ila nataka nikuoneshe ambao hata wewe ulikuwa huwawazi kabisa kama unaweza kuwa na maadui zako wa jinsi hiyo. Tunaweza tukaangalia aina ya mawazo ambayo yamechambuliwa kitaalamu kabisa kuweza kujua maadui wanaokushambulia kwa siri bila wewe kujua kabisa. Wako maadui wanaokushambulia kwa siri. Nimetangulia kukudokezea kwamba akili ikikinzana au ikishindana na maisha yako, malengo yako, mipango yako, basi inaweza ikasababisha hatari kubwa usione mafanikio. Adui namba moja au adui namba moja wa maisha yako ni giza. Mtume Paulo anasema akili zao zimepofushwa, zimetiwa giza. Tukasome Biblia hapo. Kwa nini akili za mtu zinaweza zikapofushwa au zikatiwa giza? Kwa nini akili za mtu zinaweza zikatiwa giza? Tukisoma kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 18 na 20. Waefeso sura ya 4 mstari wa 18 hadi 20. Ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kujifanyizia kila namna ya uchafu kwa kutamani. Kule mbele nilikwambia akili inaweza ikakufanya uingie kwenye tamaa, ukidhani kwamba kuwa na vitu vingi na hata kuwaua watu wako, ndugu zako kabisa, mtu mwenye macho kama wewe, pua kama wewe, sura kama wewe, ili wewe uweze kunufaika na kile unachotamani kukiona. Ndio maana nikaonya kwamba usijaribu kuua watu au kukatisha roho za watu kwa sababu ya tamaa zako binafsi ukitafuta mafanikio. Kwa hiyo tunaona hapa Mtume Paulo anaendelea kulionya kanisa ili lisije likajiingiza kwenye giza, akili zao zikatiwa giza, wakafarikishwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Mstari wa 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Kwa hiyo hapa nataka tuone adui namba moja wa maisha yako ni giza. Kwa lugha ya nyingine, giza ni kutokujua. Kwa hivyo akili zinapotiwa giza, unafarikishwa na Mungu, unajitenga na Mungu, na mara nyingi akili huwa zinapingana na masuala ya imani. Hapa nataka nizungumzie imani za aina mbili kabla sijaendelea. Tunaposema kuamini, unaamini nini? Tunaposema imani, una imani ya nini? Imani gani? Kuna imani ya dini, beliefs, na kuna imani katika Mungu, faith, truth, yani unaamini katika ukweli. Ukiwa katika imani ya dini ni lazima utapotea, kwa sababu una imani katika Mungu na wala huwezi kujua thamani ya uwepo wako. Kwa hiyo wewe utakuwa unalinda imani ya dini, ulindi imani ya ukweli katika Mungu. Hapo nilikuwa nakutafsiria sasa ili uweze kujua giza ni nini. Giza ni kutokujua na watu wengi hawajui. Yesu aliwakuta Mafarisayo na waandishi wakisoma maandiko, akasema mwayachunguza maandiko mkidhani uzima umo ndani ya maandiko. Watu wengi wanachunguza maandiko wakidhani uzima uko ndani ya maandiko. Maandiko hayana uzima. Roho ndiyo itiayo mtu uzima. Yesu anawaambia haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo leo roho yako ikiwa imefanikiwa, utakuwa na uzima na utajitambua katika nafasi yako na upekee wako, uniqueness. Kila kitu ambacho Mungu amekiweka ni kwenye nafasi yake, kama nilivyotangulia kusema. Kwa hivyo kutokujua ni giza. Akili zako zinapokuwa zimetiwa giza, unafarikishwa na Mungu au unafarakana na Mungu, unajitoa katika Mungu. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, mti au mmea unapandwa ardhini kama asili yake, ukiung'oa unakufa. Sisi hapa tuna mimea ambayo ni flamboyant. Tulijifunza huko kwenye sayansi zamani kwamba kuna mimea ambayo inaota kwenye maji. Hii mimea inayoota kwenye maji, lakini mizizi yake lazima iambae iende kwenye ardhi, lakini ianze kutambaa kwenye maji na iendelee kuishi, na iozi juu ya maji. Zinaitwa flamboyant. Kuna mimea ambayo inaweza ikakaa kwenye eneo ambalo halihitaji jua, halihitaji hewa na ikakua. Kuna mimea inayoota kwenye kuta isopo. Kuna mimea inaota kwenye ukuta, inatambaa, inakuwa. Ukiukata ule, lakini ule mti hauwezi kuendelea kukua kwenye ule ukuta, kwa sababu kiini chake au chanzo chake ni kwenye ardhi. Kila kitu kina asili yake. Kwa hivyo mwanadamu unapomtoa kwa Mungu, maana yake hawezi kuishi. Kwa hiyo unapokosa kujua, maana yake akili zako zimetiwa giza, unafarakana na Mungu aliyekuumba kwa kusudi. Unakosa ufahamu na hakika katika eneo husika la kile ambacho unatakiwa kukifahamu. Na ndio maana tuna somo fundisho hapa kila siku asubuhi linaitwa Pata Ufahamu, ili usikae kwenye giza au akili zako zisitiwe giza ukafarakishwa na Mungu au ukafarakana na Mungu. Watu waliofarakana huwa hawapatani, watu waliofarakana huwa hawatembei pamoja. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 anasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Na Mungu anapenda kupatana na watu wake ili awaambie jambo linalowahusu. Na Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwakumbusha watu wake kabla jambo halijatendeka au halijatokea. Ndio maana tunapata ufahamu kila asubuhi saa 2 ili kusaidie kuanza siku yako yenye afya na yenye baraka, yenye mafanikio, yenye ushindi, yenye furaha na amani. Eneo usilolijua katika eneo hilo upo gizani kabisa. Na watu wengi hawajajua umuhimu wa maisha. Na hapa ndiko watu wengi tumepotelea, kukosa kuyaelewa maisha. Maisha sio vitu, maisha sio mali, maisha sio magari, maisha sio nyumba, maisha sio mashamba, sio rasilimali. Maisha ni mtu. Asili yake ni mbinguni, anayejimiliki, anayejitawala, anayejiongoza. Lakini akiwa katika uwepo wa kimungu au wa kimbingu unaomwezesha huyu mtu kufanikiwa au kuogelea kwenye nafasi yake. Samaki anaishi kwenye maji, maana yake ndio space yake, ndio nafasi yake, na anakula kwenye maji hayo hayo na anaendelea kusurvive. Sisi wanadamu tunashindwa kujitambua kwamba kwa nini tunahangaika na vitu vingi tunafanya, tunagombana na watu, tunaparurana na watu, na wakati mwingine tunauana kisa mafanikio. Kwa hivyo eneo usilolijua, hakika eneo hilo upo gizani kabisa, na ni hatari kubwa kutokujua, na kutokujua ni kutokuamini au kukosa kuamini. Ndio maana nimezungumzia habari ya beliefs na faith. Beliefs, unaamini katika dini, katika dhehebu. Faith, unaamini katika neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo neno la Mungu linasema nini leo kwa ajili yako wewe? Neno la Mungu alisemi na watu, linasema na mtu, linasema na Mwemezi. Hapa ninapofundisha nashughulika na mtu mmoja ambaye anatakiwa ajue umuhimu wa kupambana na adui zake au maadui zake. Kukosa kutokujua, kukosa kutokuamini na unajitenga na Mungu, unafarakanishwa na Mungu au unafarakishwa na Mungu. Neema ya Mungu, anasema angalia mtu asipungukie neema ya Mungu, ili shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Ukianza kuona migogoro ndani ya familia, ndani ya nyumba za Mungu, ndani ya taifa, ujue kuna mtu ambaye ameipungukia neema kwa sababu akili yake imekinzana na mambo yake, mipango yake na malengo yake. Anaanza kuwang'ata watu, anajitengenezea wigo mpana wa yeye kuendelea kuhodhi madaraka, kuhodhi vitu, kuhodhi mali. Mungu mwenyewe ni vigumu kukuamini kwa sababu umekuwa huna tofauti kabisa na mtoto. Kwa sababu ya kutokujua unaweza ukapata madhara au ukawasababishia watu wengine madhara. Na kwa kutokujua kwako ndipo kunakompa adui nafasi au na adui yako nafasi yako ya kukushambulia na kujipatia ushindi katika maisha yako, Unabaki kulaumu watu, unabaki kumlaumu Mungu, kumbe wewe ulimpa ibilisi nafasi. Ndio maana akili za mtu ndizo zinazotengeneza mawazo ya ibilisi au zinamtengeneza shetani, na wakati mwingine anaanza kugombana na watu, kumbe tayari amekwisha ibiwa ushindi wake. Usikubali kuibiwa ushindi wako kwa kumpa ibilisi nafasi juu ya kile ambacho ulitakiwa kukijua, kukiamini, juu ya kile ambacho Mungu amesema juu yako. Narudia, kwa kutokujua kwako ndipo kuna kumpa adui yako nafasi ya kukushambulia, kujipatia ushindi katika maisha yako. Kwa mfano, kuna maeneo nyeti sana ambayo kila mwanadamu analazimika kuyajua. Yaani kila mwanadamu anatakiwa aelewe maeneo yake nyeti, ayajue. Kwa nini ayajue? Au anapenda ama hapendi. Kwa mfano, kuna eneo la ndoa, eneo la kulea watoto, eneo la kuendesha vyombo vya moto, eneo la kufungua simu, kompyuta, kupata fedha, kuzalisha fedha, kusoma, kuandika na kadhalika. Hivi ni baadhi tu ya mambo muhimu yanayotakiwa kuyajua kila mtu. Na hivi vyote hivi vinategemea akili ya mtu. Watu wengi wanadhani swala la kuoa ni swala la kiroho. Swala la kuoa sio swala la kiroho, ni mahusiano ya kijamii katika jamii husika ambayo imejitengenezea mfumo kuweza kugenerate, kuongezeka, kwa sababu ni neno la Mungu lilishasema. Na wala uhitaji kuomba kuoa, uhitaji kuomba kupata pesa. Pesa haipatikani kwa kuombwa, iko katika mazingira ya ufahamu wako. Nini unachokijua, nini unachokiamini kuhusu fedha. Hata kusoma hakuhitaji kuomba ili ufaulu mitihani, kiko ndani ya himaya yako unayoimiliki. Hata ndoa, swala la ndoa inategemea mwanaume aliyeoa ana akili ya namna gani. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kanisa lilivyomtii Kristo. Sisi ni wake wa Kristo, tunahitaji kumtii Kristo, na kila mwanamke lazima amtii Kristo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hivyo ukiwa katika utambuzi, uelewa, ufahamu juu ya masuala ya ndoa, kila mtu atachukua posheni yake, atasimama kwenye nafasi yake, kama nilivyotangulia kusema kwamba kila mwanadamu amepewa nafasi ya kuishi na kuweza kuyatawala mazingira yake ya ndoa, mazingira ya kusoma, mazingira ya elimu, mazingira ya fedha, mazingira ya mali. Na utaona watu wengi wana fedha, lakini watu wengine wanavyoweza kuzitumia kwa sababu ya akili zao. Kwa hiyo tunaona adui wa kwanza ni akili kutiwa giza katika mambo mengi, anapokosa uelewa au anapokosa kujua masuala yanayomuhusu. Masuala ya ndoa, kulea watoto. Kuna watu wengine watoto wao wamewageuza kuwa miungu yao. Wazazi wanawakumbatia watoto wao, hawapendi kuwalea pamoja na jamii nyingine. Ngoja nikwambie, watoto sio wa kwako, watoto ni wa Mungu. Kuna msemo wa mama wanapenda kusema, mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa hiyo kila mtu anahusika kumlea mtoto. Mzazi ana sehemu ndogo sana, lakini jamii ina nafasi kubwa kumlea mtoto. Kwa hiyo mambo haya usipoyajua kwa sababu ya ufinyu wa akili au akili zako kutiwa giza, Utagombana na watu. Mtu akimrekebisha mtoto wako unagombana naye eti kisa mtoto wako amwache kwa sababu wewe ulibeba mimba miezi 9. Kwa hiyo masuala ya uelewa, masuala ya kujua, masuala ya kuamini juu ya nini ambacho Mungu anasema juu ya maisha yanayoendelea katika jamii au wewe. Kwa vitu vyote unavyoviona hivi tunavyovifanya vinahitaji kutumia akili. Havihitaji kuomba. Hapa mimi siwezi kuomba kwamba leo naomba maiki nisikilize. Maiki tayari imeshafungwa kwa kutumia mfumo wa akili ambao niliutumia kufunga. Na huyu aliyetengeneza pia alitumia akili kuitengeneza. Basi ni muhimu sana kuyajua mambo haya kwenye maisha yako, kwamba kuna vitu vingine uhitaji kuviomba, vitu vingine uhitaji kutumia nguvu, vitu vingine uhitaji kuparurana na watu, vitu vingine uhitaji kugombana watu ili uweze kuvipata. Ni muhimu sana akili yako itiwe nuru. Adui wako wa kwanza ni akili zako zinapotiwa giza. Adui wa pili, akili zako zinapopokea hofu. Hofu ni adui mkubwa sana. Usipoweza kumshinda katika akili yako, hakika hakuna kitu chochote unachoweza kukifanikisha katika maisha, kwa sababu hofu inakubana na haiwezi kukupa nafasi ya kufanya chochote. Maana yake imeingilia akili. Ngoja mimi nikwambie, mwandishi wa kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana anasema hofu ina adhabu. Waliozaliwa na Mungu hawakupewa roho ya hofu au roho ya woga, bali walipewa roho ya kufanywa kuwa wana wanaolia Aba, yani wenye imani katika Mungu. Wanaamini kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuwaangusha au kuwatiisha au kuwadhuru, bali Mungu ambaye amewaweka duniani, na akili zao zinaamini hivyo kwamba wao wana Mungu, hawana kitu kingine kinachoweza kuwaangusha. Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi, anasema, je, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni adha? Je, ni uchi? Je, ni upanga? Je, ni vita? Je, ni njaa? Je, ni mamlaka? Je, ni yaliyopo? Je, ni malaika? Je, ni vilivyo juu au chini? Mtume Paulo alikuwa na akili sana, na Mungu aliweza kumtumia katika roho ili kuweza kupambanua na kutambua thamani ya kuitwa kwake, ili aweze kulisaidia kanisa lisijihangaishe na vitu vingi. Kwa hivyo watu wamejaa hofu. Mtu ananunua bunduki ili ajilinde, hiyo yote ni hofu. Mtu mwingine anataka akusanye pesa nyingi. Siku moja nilikuwa najiuliza, hivi nikiwa na pesa nyingi na nikafa nikaziacha bila kuwasaidia watu, ni kitu gani ambacho nimekiacha duniani? Kama nilivyosema kwamba mwanadamu urithi wake au vile anavyomiliki ni vile anavyoviishi, yani ni mwili wake, ni roho yake na akili yake. Baada ya kuondoka, ni kitu gani unachokiacha wewe duniani? Unaacha pesa, nyumba au magari? Ni lazima uache uwepo wako. Kama siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, hivi Yohana Mbatizaji bado yupo? Wakasema hayupo, alikufa. Lakini leo tunapofungua Injili ya Yohana tunakumbana na Yohana Mbatizaji. Tukifungua Yohana kitabu cha Luka, tukifungua kitabu cha Mathayo, tukifungua kitabu cha Marko, kinazungumzia habari ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni nabii aliyetangulia kutengeneza njia ya Bwana. Kwa hivyo duniani hapa, kama utairuhusu hofu iweze kukubana, iweze kukunyima nafasi ya kufanya chochote, basi ujue kwamba huwezi kufanikiwa. Kwa hivyo akili ndizo zinazotiwa hofu, akili ndizo zinazotiwa giza, sio roho, sio moyo. Maanake mtu mwingine anakimbia anasema moyo wangu unaenda mbio, kuna vitu ambavyo vinanisumbua moyoni.
Kumbe kinachosumbua ni akili yake. Kwa hiyo hofu inabana mtu, inamnyima nafasi ya kufanya jambo lolote. Hakuna askari mwenye woga anayeweza kuliletea taifa lake ushindi hata siku moja. Hakuna askari mwenye uoga awezaye kuliletea taifa lake ushindi hata siku moja. Kuna neno alilokuwa akilitumia Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa akisema hivi: tumejaribu, tumethubutu, tumeweza. Maneno haya yalikuwa ni makubwa mno, lakini hayawezi kutumiwa na mtu mwenye roho ya woga au roho ya hofu. Kinachosababisha hofu kwa mtu ni taarifa anazozipokea kwenye akili yake. Kinachosababisha hofu kwa mtu ni taarifa anazozipokea au kuzisikiliza mara kwa mara. Hivyo ni njia rahisi ya kuweza kumshinda adui hofu, ni kuacha kusikiliza na kupokea taarifa mbaya zinazobeba hofu. Mimi ukiniletea taarifa mbaya juu ya mke wangu au juu ya mtu ninayempenda au ninayemwamini, sio rahisi nikaruhusu akili yangu ikajawa na hofu juu ya yale niliyoyasikia. Usikubali kupokea taarifa mbaya ambazo zinaweza zikatia hofu akili yako. Kwa hivyo ukishinda hofu, unakuwa mtu huru sana katika mambo ambayo unatakiwa uyajue ili uweze kufanikiwa. Adui namba 3, adui yako mwingine aliyejificha ni semi au usemi au kauli. Mara nyingi watu hawajajua kinachowaangusha ni semi au usemi au kauli. Maneno wanayoyasema, maneno wanayoyanena, maongezi. Unaposema maongezi, maana yake unaongeza juu ya yaliyonenwa au yaliyosemwa. Kwa hivyo lazima uwe makini sana kile unachopenda kukisema mara kwa mara, kile unachopenda kukitamka. Maneno ya kinywa chako, usiruhusu maneno yanayobwabwajwa au unayoyabwabwaja kutamka, kusema maneno ambayo hayana chumvi. Maana yake kinachoweza kumharibia mtu ni maneno yake. Kwa hivyo unapokuwa makini juu ya usemi, kauli, maneno, ya maongezi, mazungumzo, ni vitu ambavyo vinaweza vikakuletea shida ya kutokufanikiwa. Maneno mara nyingi unayopenda kuyasema, unayopenda kuyatamka, yanaweza yakakujenga au yakakubomoa maisha yako. Unaposema au unapotamka neno kwa kinywa chako, unaruhusu au unazuia nguvu iliyoko ndani yako kwenda kuleta madhara chanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaona watu wanaponzwa na maneno yao, watu wanaponzwa na semi zao, watu wanaponzwa na kauli zao, watu wanaponzwa na maongezi yao au mazungumzo yao. Tumeona watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi wamepoteza ndoa zao, watu wengi wamepoteza wake zao, waume zao, watoto wao kwa sababu ya maneno yale wanayopenda kuwasemea watu. Kuna watu wanaudhi jamani. Yaani wao kila siku ni magomvi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na amani hata siku moja, hata akishauriwa. Nimetaka kusema mwanzoni pale lakini nikaacha nikasema Palipo na watu, palipo na ushauri, mambo mengi huthibitika. Vitu vingi vinaweza vikafanikiwa kwa sababu ya ushauri. Ukisikiliza ushauri wa mtu mwenye hekima na busara, atakusaidia usipotelee katika giza. Neno la Mungu linasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hivyo lazima uwe mlinzi wa kinywa chako kabla ya kusema, kufikiri kwanza. Adui namba 4, tabia. Niliwahi kufundisha somo 2015 linasema hivi: tabia, mazoea huzaa tabia na tabia huzaa maisha. Mazoea huzaa tabia, tabia huzaa maisha. Kwa hivyo tabia inaweza ikawa adui yako mkubwa sana kwa kizazi cha sasa. Na yote hii inaambatana na akili. Uone kwamba akili ni kitu cha muhimu sana na Mungu amekiwekeza kwenye mtu au kwa mtu ili kiweze kumfaidisha. Kwenye kitabu cha Mithali kinasema kipawa ni kama kito cha thamani, kinapoonekana au kinapojitokeza umfaidisha mwenye nacho. Kwa hivyo wewe ukiwa na akili ambacho ndicho kipawa, ni sawasawa na kito cha thamani, kinapoinuka au kinapojitokeza kinakufaidisha. Kwa hivyo akili yako inaweza ikaathiriwa na tabia. Ziko tabia ambazo siwezi kuzitaja kwa sababu sasa hivi muda ni mchache, na wewe unaweza ukazijua tabia ulizonazo. Siku moja niliwahi kufundisha pale, nikawa nafundisha, lakini Roho wa Mungu kama kawaida yake akanifunulia, nikasema kuna watu hapa wana tabia ya kula udongo, kuna watu hapa wana tabia ya kula mkaa, kuna watu hapa wana tabia ya kula mchele, kuna watu hata mavi wenyewe wanakunywa mpaka mkojo. Ni tabia, unaweza ukasema ni shetani. Akili zimezoezwa vitu vya hovyo. Mtu anakula unga, watu wanasema wanaokula unga ni nyoka. Unabebena mchele, watu wengine wanakula mawe, kokoto. Rangi hizi zinabanduliwa kwenye kuta. Mimi nashangaa hata wakati naona ukuta hapa mtu amebandua. Sasa unajiuliza anabandua rangi ili iweje? Kumbe anakula. Yaani ni tabia. Tabia inaweza ikakupeleka mahali ambako huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Kuna tabia zinazokera, kama nilivyotangulia kwamba usiwe mtu mwenye tabia ya kukera watu, ukidhani kwamba yale unayotafuta kwa sababu ya tamaa yako, manake tamaa inaweza ikawa tabia, baadaye ikawa maisha na kadhalika. Kwa hiyo tabia ina nguvu kubwa sana ya kukuelezea wewe, hata kama wewe umenyamaza. Tafsiri ya watu wanavyokuangalia ni tabia yako inayoelezea maisha yako. Usipokuwepo eneo husika, tabia inakutangaza. Tabia ni mjumbe mwenye uwezo wa kukufikisha hata kula ambako hukutarajia kufika. Ukisikiliza hata kwenye vyombo vya habari, watu waliochinja wazazi wao wakawazika kwenye makorongo, wakawazika kwenye makaro, tabia imewafikisha mpaka Kahama. Dunia nzima imejua. Tabia inakufikisha kule ambako hutakiwi kufika. Tabia inakutangaza. Tabia limekuwa ni jambo adimu sana kwenye ulimwengu huu tunaoishi sasa. Kipawa umepewa na Mungu bure bila kugharamia chochote, lakini tabia ni jukumu lako binafsi. Yaani wewe mwenyewe ni jukumu lako kuchagua kuwa na tabia gani kwenye maisha yako. Nimezungumza juu ya kipawa ni kama kito cha thamani kiinukapo umfaidisha mwenye nacho. Lakini tabia pia Ni jukumu lako binafsi kuweza kujijengea tabia au kuchagua tabia gani kwenye maisha yako inayoweza kukuletea manufaa. Tabia ina uwezo wa kukubadilishia jina. Acha kutafuta mchawi wako, anza kutengeneza eneo la tabia yako ambayo inaendeshwa na akili, sio moyo. Tabia ziko kwenye akili. Maana yake huko ndiko kuliko na hisia, huko ndiko kuliko na maamuzi, huko ndiko kuliko na mawazo. Kwa hivyo ukiamua wewe kubadilisha tabia yako ili isibadilishe jina lako. Mimi naitwa mtu wa Mungu Mwemezi. Ukisema Mwemezi watu wanajua tabia yake ni gani. Mimi napenda kufanya kazi. Napenda kuwahimiza watu kufanya kazi. Napenda watu watambue maisha yao, waone thamani ya maisha yao, wamuone Mungu kwenye maisha yao. Ni tabia ambayo nimejijengea. Mimi siwezi kukuambia vitu ambavyo vinaweza vikakuletea mkanganyiko kwenye moyo au kwenye akili. Ninaposema controversy simaanishi kwamba uchanganyikiwe. Utafakari, utumie hiyo akili ya kufikiri juu ya kile kilichonenwa. Kina faida gani, kina umuhimu gani, ili kikusaidie, kikunufaishe, na uweze kumpenda Mungu aliyekuweka duniani akakupa rasilimali hizo. Mwisho, adui namba 5 ni wewe mwenyewe. Kwa ujumla ni wewe mwenyewe. Hakuna adui aliyeko nje ya mwili wako, hayupo. Wewe ndio unaweza kusababisha maadui wakujie, kwa sababu ndani yako, kwenye akili yako kuna uadui. Yaani unapokuwa na uadui unajitengenezea maadui wa nje. Kitu kilichoko ndani ndicho kinachovuta vilivyoko nje. Aya. Sikiliza mwana wa Mungu. Watu wengi sana wamekuwa maadui wakubwa wa mafanikio yao bila wao kujua kuwa wao wenyewe ndio chanzo kikubwa cha uadui wa mafanikio yao. Wewe mwenyewe unaweza ukaharibu, ukakwamisha maisha yako wewe mwenyewe. Nimekuwa nikihimiza sana watu walime every day, wafanye kazi, lakini akili zinawaambia huyo Mwemezi alishafanikiwa, huyo Mwemezi anawatuma ili mtafute pesa mpelekee sadaka. Na wengine wametoka makanisani kwa sababu ya sadaka, kwamba tunampa Mwemezi sadaka, sadaka, sadaka. Akili yako unajikwamisha mwenyewe, kwa sababu unapotoa sadaka ni kwa faida yako, sio kwa faida yangu mimi. We build the kingdom. Sisi tuko kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sadaka zinajenga ufalme wa Mungu, zinawaleta watu kwa Kristo. Baada ya kuishia gizani huko, wakasombwa na mafuriko, wakafa huko na ujinga wao. Lakini tunapoangazia nuru ya Kristo, wakatoka huko, wakawa watu wazuri, wakaanza kumwabudu Mungu, wakaanza kumtumikia Mungu. Sifa na utukufu ni kwa Yehova, sifa na utukufu ni kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mtu mwenyewe anageuka kuwa adui wa mafanikio yake. Hata hapo wewe ulipo umekwama, ni kwa sababu ya wewe mwenyewe kuwa adui wa mafanikio yako bila kujua kwamba wewe ndio chanzo kikubwa cha kuanguka kwa uchumi, kuanguka kwa maendeleo yako, kuanguka kwa mahusiano yako, kuanguka kwa familia yako wewe mwenyewe. Mara nyingi watu hawaendelei mbele, hawasongi mbele kwa sababu hawajagundua kwamba wao ndio kikwazo kikubwa. Wapo watu wengine wanamuomba Mungu kila siku awaangamize maadui zao, wachawi, waganga wa kienyeji, wapinzani wao na kadhalika na kadhalika. Utaona maombi wanayoomba, hawamuoni Mungu akijibu juu ya maombi hayo. Na makanisani tumekuwa na ule mtindo wa copy and paste wa kufunga na kuomba, lakini hatuoni matokeo. Tunashindana na adui tusiyemjua, tunapambana na adui ambaye hatumuoni, hatujui silaha za kutumia kwa ajili ya kupambana na adui huyo, na tunamshirikisha Mungu ujinga. Unadhani kwamba kutojenga nyumba kwako, umechelewa kumaliza jengo lako ni wachawi? Watu wengi wanadhani hata mashamba sasa hivi wanadhani mvua imerogwa. Hakuna anayeweza kuroga mvua, hayupo. Mimi nilifanya majaribio miaka yote, nimeanza kulima, singojagi mvua mimi. Mimi naanza kumwagaga mpunga mwezi wa 10 na ikiwezekana wa 11. Ninafanya majaribio nione, kwa sababu Biblia inasema panda, panda, panda. Kwa hiyo unachokipanda ndicho unachokivuna. Ni lazima uende katika uhalisia. Neno la Mungu linasema nini juu ya kupanda, juu ya kuvuna? Neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako? Watu wengi wanaangalia wenzao wamefanya nini. Mimi huwa natangulia kwenda shambani, nalima, singoji mvua, siangalii mawingu, potelea mbali hata visipoota, nitapeleka zingine. Utasema unazo? Hapana. Mimi namtii Mungu. Sitii majira, sitii mazingira, sitii anga linasemaje. Sitafsiri taarifa yoyote. Mimi ninachokijua, amesema majira ya kupanda yakifika, panda. Na usiangalie hasara. Mwaga mbegu zako. Ukisoma kitabu cha Mhubiri anasema mwaga mbegu zako juu ya maji, huko mbele utazipata. Sikiliza mwana wa Mungu, usimuombe Mungu kila siku awaangamize maadui zako ukadhani maadui zako wako nje. Kumbe adui wa kwanza ni wewe. Adui wa kwanza ni akili yako mwenyewe. Akili yako imesababisha hofu, akili yako imesababisha uoga, akili yako imesababisha vitu vingi kuvikwamisha na kinzana na mipango na malengo uliyojiwekea. Mara nyingi Mungu hawezi kujibu maombi ya kijinga namna ile. Hawezi. Hawezi. Ili Mungu aweze kukujibu maombi yako, ni lazima uanze wewe. Acha kumtafuta adui yako mbali. Anza na huyo wa karibu uliye naye ndani yako, ambaye ni wewe mwenyewe, ni tabia yako. Hutaki kujikosoa, hutaki kujirekebisha, hutaki kukosolewa. Ukikubali hayo maonyo, ukikubali hayo mafundisho, hakika utafika mbali. Mungu akubariki.